Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Ni majira ya saa 5 za usiku mtazamaji, tukiwa hapa katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Karume. Mtazamaji, sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein amewasili hapa katika ardhi yake ya Zanzibar baada ya kukamilisha ziara yake takriban siku 4 nchini Omani. Kama unavyoona mtazamaji, Mheshimiwa Rais ndio sasa anateremka kwenye ndege hii kutoka Oman na akiwa na viongozi mbalimbali. Nami moja kwa moja mtazamaji nikupeleke ndani sasa ili tukapate ufafanuzi na maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar juu ya ziara yake ya siku 4 nchini Omani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Nimefika Omani na nimefanya mazungumzo na uongozi wa nchi ya Oman, akiwemo mfalme wa nchi hiyo, Mfalme Haitham bin Tariq, na vile vile nimepata nafasi ya kuzungumza na mawaziri kadhaa. Lakini katika ziara hiyo nilipata nafasi ya kutembelea miradi mikubwa miwili. Wa kwanza ulikuwa ni mradi wa bandari kuu ya kwao ambayo ni tuseme ni bandari yenye mambo kadhaa ndani yake, na kwa hivyo tulikuwa tuna fursa nzuri ya kujionea sisi wenyewe jinsi wenzetu wanavyoendesha bandari na walivyowekeza kwenye bandari. Lakini mradi wa pili ambao niliutembelea leo asubuhi ulikuwa ni mradi wa ufugaji wa samaki. Kwa hivyo zaidi ya hapo tulipata fursa vile vile ya kusaini makubaliano ya awali, yani Memorandum of Understanding, katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni eneo la elimu, ushirikiano katika elimu, ambapo wenzetu wameonyesha nia ya kutusaidia katika eneo zima la elimu, kuanzia elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, swala la utafiti, lakini swala vile vile la vyuo vya ufundi pamoja na elimu ya chini. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mkataba mmoja. Mkataba mwingine ulikuwa ni juu ya archives, jinsi gani ya kuweka historia, kumbukumbu vizuri, na wako tayari kutusaidia katika eneo hilo. Lakini vile vile kulikuwa kuna mkataba ambao utaanzisha hapa data center ambayo itafanywa na shirika lao la Omani la Data Park, na mkataba wa mwisho ulikuwa ni swala la ukusanyaji bora zaidi wa ushuru au wa kodi za nchi kupitia mtandao au mfumo wa kompyuta. Kwa hivyo hiyo ni mikataba ambayo tumesaini makubaliano ya awali ya ushirikiano. Lakini vile vile katika ziara yangu nilipata nafasi ya kuzungumza na jumuiya ya wafanyabiashara wa Oman ambao walikutana na wenzao wa Zanzibar, na tukafanya mazungumzo mazuri juu ya uwekezaji, juu ya biashara kwa ujumla, na hatimaye nilipata nafasi ya kuzungumza na wanadiaspora wa Kitanzania waliopo Oman. Mkutano ule ambao ulikuwa mzuri, tuliwakaribisha kuisaidia nchi yao ya Tanzania kwa ujumla, lakini Zanzibar mahsusi kwenye maeneo kadhaa ikiwemo uwekezaji, ufanyaji wa biashara, lakini kutoa ujuzi wao hapa nyumbani na kadhalika, na vile vile kutuma fedha ambazo wamekuwa wakituma kwa ndugu zao, kwa jamaa zao katika uwekezaji, katika kuendesha maisha na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi niseme tu kwamba nimefanya ziara ambayo kwa kweli ilikuwa na mafanikio makubwa, na ni matarajio yetu kwamba baada ya muda si mrefu tutaanza kuona matunda yake katika hatua za utekelezaji wa miradi mbalimbali hapa Zanzibar.
Mtazamaji, haya yalikuwa ni maelezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akielezea juu ya ziara yake nchini Oman, lakini mikataba mingi mtazamaji ambayo imeweza kusainiwa yote ni kulenga uchumi wa Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar. Tungependa kujua katika ziara hii Wazanzibari wameona Mheshimiwa Rais akiona ujumbe mzito. Nini hasa Wazanzibari watarajie kupitia ziara hii hasa katika sekta ya uwekezaji?
Kwa ujumla kwanza, ziara hii imeleta mafanikio kuliko tulivyoyatarajia, na Wazanzibari wanatakiwa wakae katika mkao wa kwamba awamu hii ni awamu ambayo italeta mafanikio makubwa zaidi. Awamu zilizopita zimeleta mafanikio, lakini na hii nayo itajitahidi kuhakikisha yale ambayo yamepangwa katika sera na mipango ya maendeleo ya nchi yanafanikiwa. Kwenye upande wa uwekezaji, Kule wenzetu ni watu ambao wako tayari kwa muda mrefu sana kuja hapa, lakini walikuwa na hofu. Ile hofu sasa imeondoka. Mheshimiwa Rais amewapa faraja na amewahakikishia kwamba uwekezaji ambao watauleta hapa utaleta tija kwa wao, lakini pia utakuwa salama. Kwa hivyo hilo limefanya sasa sisi tupate kuzungumza na baadhi ya wawekezaji. Kwa kweli walikuwa wengi wawekezaji ambao tumezungumza nao, wengine tutaendelea kuwasiliana nao, lakini ambao tumewasiliana nao na tumefanya mazungumzo vizuri wako tayari, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari wameshaanza kwa kupitia zile business plan ambazo wametupa kutuletea miradi mingi, ikiwemo miradi ya gesi. Kuna mwekezaji ambaye yuko tayari na kampuni yake kuja kutengeneza pipeline ya gesi kutoka bara kuleta hapa ili gesi ile iweze kutumika kwenye viwanda. Kama unavyojua nia hasa ni kuleta viwanda hapa Zanzibar. Kwa hiyo itatumika kwenye viwanda, itatumika kwenye matumizi ya nyumbani, lakini pia itatumika kwa ajili ya uzalishaji wa umeme.
Tuna mahusiano mazuri na Omani. Wananchi wa Omani hasa ziara hii ya Rais wa Zanzibar wameipokeaje?
Kwa kweli ni kitu ambacho alikitarajia muda mrefu sana kitokee. Na unavyofahamu ni kwamba uhusiano wa Omani na Zanzibar ni mkubwa na ni wa kihistoria na ni wa damu pia. Kwa hiyo kwenda kwetu kule na Mheshimiwa Rais kuzungumza nao, kwa kweli wamepata faraja na wako tayari sasa kuja kuwekeza zaidi hapa. Kwa hiyo kwa upande wa ziara hii mafanikio yake ni kwamba ule uhusiano sasa utazidi na utakuwa uhusiano zaidi wa kiuchumi.
Mtazamaji, nasi hatuna la ziada. Tukushukuru kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Alfatah TV Online. Endelea kutuchagua na endelea kukitizama kituo bora mtazamaji, kinachokuletea kile ambacho unachokihitaji kwa wakati muafaka. Nikikamilisha sehemu ya taarifa hii kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Karume visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.